Kwa niaba yangu binafsi nikukaribishe sana, nikutakie kila laheri katika majukumu. Niseme, tangu umechaguliwa sijasema neno. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Zile kura za imani ulizopewa na vijana wa Tanzania ni kwa sababu wanakupenda, wanakuamini na wanakutegemea. Kwa niaba ya wenye viti wenzetu, Mheshimiwa Balozi Emmanuel Nchimbi, kwa Mheshimiwa Masauni, Mheshimiwa Sadifa Juma Hamisi, tunakuahidi ushirikiano kipindi chako chote cha uongozi mpaka pale utakapomaliza. Uzoefu wote tulioupata ndani ya jumuiya hii ni mali yako. Ukiutaka kwangu chukua, ukiutaka kwa Dr. Emmanuel Nchimbi chukua, ukiutaka kwa ndugu yetu Sadifa chukua, ukitaka kwa Injinia Masauni chukua. Uzoefu wetu ni mali yako. Lakini mwisho kabisa, pale ambapo tulifanya vizuri endeleza, pale tulipoharibu tengeneza, pale ambapo hatukufanya kabisa nenda kafanya. Huu ni muda wako wa kufanya, na sisi tunakuhakikishia tutakupa ushirikiano wa kufanya. Lakini jumuiya hii imejengwa na watu. Tulikuwa na mzee wetu Mohamed Seif Khatibu, mwenyekiti wa kwanza wa Umoja wa Vijana, ametangulia. Tulikuwa na mwenyekiti wa pili ndugu yetu Andrew Masanje, ametangulia, na tulikuwa na ndugu yetu Guninita, ametangulia. Wenye viti wote hawa watatu wamefariki, mimi nikiwa ni mwenyekiti wa taifa. Tuliwazika kwa heshima kwa sababu walifanya kazi ya mchango. Jambo pekee ninalotaka kulisema kwa vijana siku ya leo ni kwamba Umoja wa Vijana ni taasisi ya safari. We are on transit. Hapa tunapita. Na kwa sababu tunapita, tumsaidie mwenyekiti tupite vizuri. Hili ndio jambo la msingi. Na mimi nataka niwahakikishieni, mimi kama mwenyekiti ninaona fahari, nimekuwa mwenyekiti ambaye mwenyekiti mpya katoka kwenye baraza langu, katibu mkuu katoka kwenye baraza langu, makamu mwenyekiti katoka kwenye baraza langu. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hii ni ishara kwamba ile kazi tuliyoifanya pamoja ilimuivisha kila mmoja kufikia ndoto yake. Hawakupita kwa kupigiwa debe, wamefanikiwa kwa uwezo wao, sifa zao na namna walivyoisaidia jumuiya yetu. Tuwapigie makofi mengi sana. Mwisho kabisa, nikutakie kila laheri wewe pamoja na viongozi wengine wote. Nimtakie kila laheri katibu mkuu pamoja na watendaji wote. Niwatakie kila laheri wanachama na washabiki wa jumuiya yetu. Kwa pamoja wakupe ushirikiano, wakupe ushauri, wasikuletee majungu, ili kwa pamoja tuweze kujenga taasisi iliyo imara, madhubuti na itakayoleta tija. Safari ni ya miaka 5 na itakwisha. Mimi huku nimeshaanza kuzeeka. Karibu sana uzeeni. Asanteni sana na Mungu.
Mama Samia juu! Mnyonge mnyongeni haki yake. Jamani, sijasikia. Mnyonge mnyongeni haki yake. Jamani, kuna watu wanalaumu. Eti Mama Samia anakopa, Mama Samia anakopa. Lakini ile kazi ya mkopo hawaisemi. Basi mtakuwa mnasema na ile kazi ya mkopo. Kama Mama Samia anakopa, anafanya kitu hiki na hiki na hiki. Lakini Mama Samia anakopa kwa ajili ya kutupambania mimi na wewe. Mama Samia hakopi kwa ajili ya ndoa vijana avae. Mama Samia anakopa kwa ajili ya kuipambania taifa lake. Mama Samia juu! Mama Samia jembe! Mama Samia mtukazi, lakini sio mandonga. DJ, leta ngoma.
Walizungumza kuhusu mambo makubwa na ya mfano ambayo anayafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati niko Singida nilisema daktari anafanya mambo makubwa na mengi ya msingi kwa manufaa ya vijana na wananchi wa Tanzania. Juzi ametuthibitishia na jana ametumalizia na bado ataendelea. Waliobeza wakasema hawezi, amewaonesha kwamba anaweza. Waliobeza wakakebei, jana nao pia wakaonesha mambo makubwa ambayo yatakwenda kutunufaisha sisi vijana. Inawezekana tukisema tu mradi Kwa umeme kwa haraka haraka, vijana tusielewe maana yake nini, kwa sababu tunachukulia tu ni umeme, lakini tukumbuke tunao vijana wengi wanajishughulisha na shughuli za welding, wanajishughulisha na shughuli nyingine za ujasiriamali kupitia umeme. Kuna wengine tunalalamika kuzimwa na kuwasha kwa umeme, maana yake kazi hii iliyofanyika kubwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, manufaa yake tutayaona sisi wajasiriamali. Sisi oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo wasioelewa hawawezi kuelewa, lakini sisi tunaelewa, tunaelewa nini manufaa na malengo ya mambo haya ambayo yanafanyika. Tunayo Standard Gauge tumeiona. Wanaona kwamba mradi tu umefanyika hawaelewi, lakini wanasahau kwamba kutakuwa kuna vituo ambapo abiria watashuka. Sisi mama ntilie na mama ntilie ndipo tutakapouza vitu vyetu. Kweli si kweli? Bali nao tunao ndugu zetu wengine wanaofanya biashara ndogo ndogo, wanasahau kana kwamba na wao watapata sehemu za kujipatia riziki zao mbili tatu, lakini tukisema SGR wanajifanya hawaelewi. Sisi tunaelewa, tunafahamu malengo na madhumuni yake. Lakini mradi huu utakapokamilika au miradi hii zitakwenda kutoa ajira kwa vijana, sio kwa wazee. Na wanaolalamika wale wengi ni wazee. Nashangaa sana mimi nikimuona kijana analalamika juu ya miradi hii. Kwa hiyo tutakwenda kupata ajira, manufaa ya miradi hii. Wasioelewa hawaelewi, ila sisi waelewa tunaelewa. Jukumu letu kama jumuiya ya Umoja wa Vijana ni nini? Kuviendeleza, kuvilinda na miradi yote iliyokuwepo ndani ya mikoa yetu. Tunafahamu wapo watendaji wengine sio waaminifu, wanaweza kuvihujumu vitu vyetu hivi. Kama Umoja wa Vijana tunapaswa kuvilinda, tunapaswa kuvisemea na tunapaswa kuvitumia kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo kama jumuiya nitoe hili sasa agizo kwa jumuiya yote ya Umoja wa Vijana ngazi zote, mradi uliokuwepo ndani ya kata yako, wilaya yako, mkoani mwako, ni jukumu lako kuulinda na kusemea vijana wote wa mkoani kwako ufahamu. CCM oye! Bahati njema nilitanguliwa na wanasiasa wengi. Ndugu yangu katibu mkuu ambaye kwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, mwanasiasa. Makamu mwenyekiti wangu naye amekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, mwanasiasa. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam, mwanasiasa. Mengi wamemaliza, lakini hili lazima tuliseme. Wakati naingia Dar es Salaam, yako mambo mengi vijana walisikia serikali yetu ya mkoa kwa kushirikiana na wilaya mnazifanya. Hongereni sana. Nami nifikishie salamu zangu za upendo kabisa kwa serikali ya mkoa inaongozwa na mzee wetu Comrade Senior, lakini na serikali zake zote za wilaya mnafanya kazi kubwa na iliyotukuka. Ila kuna sehemu ndogo tu ningependa kuisemea kwa sababu vijana wa Dar es Salaam wamenituma niseme. CCM oye! Dar es Salaam oye! Tunao ndugu zetu wa bodaboda. Ndugu zangu wa bodaboda wanasema bado hawajaelewa vizuri. Maana nilipolifuatilia maanake bado hawajaelewa vizuri. Wangetamani elimu hii ambayo sisi serikali tumeamua kupitia mabaraza yetu ya miji na mengine tuwafikishie vizuri wafahamu. Nilipofuatilia vizuri mimi nimeelewa kwamba bado hawajaelewa. Lakini mbali ya kuwa hawajaelewa, faini 70,000 ni nyingi. CCM oye! Niombe sana serikali ya mkoa wa Dar es Salaam tukakae tuiangalie vizuri kama ambavyo Mama Samia ameiangalia kutoka 30,000 kuiweka 10,000 kwa makosa yote ya barabarani. Na kwa serikali yetu ya mkoa tunatambua mmefanya jitihada nzuri na kubwa ya kuwatambua mabodaboda wote na kuwaweka kwenye vituo rasmi, na wale ambao hawakai kwenye vituo rasmi kutengeneza utaratibu wa hivi vitu vingine. Lakini niombe sana tuendelee kutoa elimu kwao, na kama taasisi ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni jukumu lenu, nendeni mkawaelimishe na kuwaelewesha vijana wenzetu ili waelewe nini malengo na makusudi ya serikali ya mkoa kusaidiana na serikali zake za wilaya. Hili nimesema niseme kwa niaba ya ndugu zangu wa bodaboda. Lakini mwisho tena kwa umuhimu, niendelee kushukuruni sana nyinyi ndugu zangu wa Dar es Salaam, ndugu zangu wa Ilala, ndugu zangu wa Kigamboni, ndugu zangu wa Ubungo, ndugu zangu wa Temeke na ndugu zangu wa Kinondoni. Nawashukuruni sana kwa mahaba na mapenzi haya ambayo mmenionyesha.
Washukuru pia ndugu zangu wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam, nakushukuruni sana. Mwisho kabisa kabisa, namuomba Mungu wa mbinguni atulinde na wote awarejesheni nyumbani mkiwa hali ya usalama, mkiwa hali ya uzima, tukaendelea na majukumu yetu ya ujenzi wa chama chetu, ya ujenzi wa jumuiya yetu. Hii jumuiya ni ya kwenu, mawazo yenu, fikira zenu, ushauri wenu, sisi vijana wenzenu tuko tayari kuyasikiliza na kuyasimamia kwa maslahi.